Yaani kiukweli bro, mi Gigi nampenda sana Gigy Money, yani nampenda Gigy Money, yani sijui nisemeje. Yani niko tayari kumuoa hata sasa hivi yani. Umeona? Yaani hata kitaka sasa hivi mimi nifunga naye ndoa, mimi nafunga naye, na nishamwambia sio mara moja wala sio mara mbili, yani ni mara kibao. Vyombo vya habari, watu kibao nishawaagiza, kina Kalima Story, wakina nani, watu kibao Nilifanya nao interview, akina nishawaagiza, wengine sijafanya nao interview, nishawaomba akina miradi yayo, akina Vidoxi nishawaambia
Ulifanya nao interview? Na ulipewa jibu?
Hawanijibu, yani wananiambia hivyo tu, wananizungusha kwamba tutamwambia, tutamwambia, lakini Gigi nampenda, nataka nione naye nimueleze. Yani naona kama anapotea na hao vijana wanamtamani tu, umeona? Wanamtamani, yani Gigi wanamtamani kwa sababu lakini wanamchezea tu, umeona?
Wewe unahisi utampa nini tofauti na wengine?
Yule mimi na chako, yani kuna ushauri, yani ukiacha hela nitampa, mapenzi nitampa, lakini kuna psychological advice yani zipo kibao, yani nitampa, yani za kumjenga, za kumfanya aishi na watu vizuri, asidharauliwe. Unaona, wanamdharau, wanamkejeli kwamba si, yani wanaona kama hana akili, lakini Gigi ni mtu ambaye ana akili zake. Umeona, ana akili zake timamu, sema tu watu wamzingatie, yani ndo kama vile. Lakini mi Gigi nampenda, yani nampenda tena, yani sijui nikwambieje.
Avocado, Kajala amekuwa ni mtu ambaye anatupiwa sana lawama. Kwa nini amerudiana na Harmonize wakati alifanyiwa mambo ya ajabu? Konde Gang uko pale, unafahamu kila kitu, lakini pia unamfahamu Kajala kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye tasnia kwa muda mrefu vile vile. Unahisi Kajala wanaomtukana wako sahihi ama yeye kubaki na Harmonize yuko sahihi?
Unajua watu ambao, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Watu ambao hawajui wanawake wanaweza wakamwona kama Kajala ni boya au labda ameishiwa au na nini. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja bro. Wanaume na wanawake tumetofautiana katika kupenda. Sawa, yani ile deeply, ile deep love yani tumetofautiana. Mwanamke sisi tunatamani, wanaume tunatangulia kutamani, kupenda ni baadaye. Yani unamtamani mwanamke akikukubalia vile vitu, yani vile vitu ambavyo anakufanyia, anakukea na nini, ndio vitakufanya umpende. Sawa. Ila wanawake wao wanapenda sana, lakini kupenda kwao ni taratibu. Yani
hawaanzi kutamani.
Hawaanzi kutamani.
Wanaanza kupenda.
Wanaanza kupenda. Na upendo wao unaenda taratibu.
Jamani, Dr. Love ni?
Amna. Yani wao wanaanza kupenda, ila upendo wao unaenda taratibu. Kwa nini unaenda taratibu? Kwanza, ili mwanamke akupende, lazima kuna vitu ambavyo lazima uvifanye. Vitu vitatu: love, care and concern. Yani mwanamke yoyote duniani ukimfanyia hivyo vitu vitatu, yoyote, hata awe nani, hata awe mgumu vipi, love, care and concern, lazima unamteka. Sasa kama tunavyojua Harmonize ana hela. Harmonize ana hela. Sasa yawezekana Kajala alifanyiwa vitu akampenda mshikaji, umeona bwana. Kwa sasa aliingia deep katika nini? Katika mapenzi yale. Alimpenda kweli na nini, umeona bwana. Kwa kama alimpenda kweli, unajua mtu kama mwanamke akishakupenda kukutoa moyoni inakuwa ni ngumu hata umfanyie nini. Yaani ukiona mpaka mwanamke amekuacha, ujue yani wewe ulimkosea mambo mengi sana. Umeona?
Kwa tatizo sometimes inaweza likawa ni la kwako.
Kwa hiyo inaweza kuwa tatizo ni kwako. Sasa turudi kwa Kajala. Kajala hawezi kumwacha Harmonize hivi hivi kwa sababu zile ambazo hizo, hata hizo sababu ambazo walikuwa wanazisemea hizo zilikuwa ni rumors tu. Umeona? Zilikuwa ni kesi tu za kubambika, kwa sababu kuna watu ambao walitaka waharibu yale mapenzi, tunawajua.
Mambo ya Sky sawa.
Sky sawa. Ndio maana akasema oh, mara Harmonize amemtongoza sijui nani, amemtongoza mtoto wake, vitu ambavyo sio vya kweli. Umeona bwana? Kwa mimi nafikiri Kajala ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli. Alafu yeye mwenyewe unajua katika kumsamehe mtu lazima ujiangalie na wewe pia kwamba mimi nilivyokuwa kwenye mahusiano, je, mimi nilikuwa mkamilifu? Kwa hiyo Kajala maana yake alikaa chini akasema haya, hata kama mimi ni naachana na Harmonize, je, mimi ni mkamilifu? Kwa hiyo unaona alivyoenda huko akajiuliza kana nini, ndo maana akarudi. Kwa hiyo watu yani huwezi kuyajaji mahusiano ambayo wewe haupo. Na ili ujaji vitu lazima mtu kae, ili mimi nijue kwamba wewe ni mbaya au mzuri, lazima nikae na wewe.
Kwa maanake uhalisia wa Harmonize alikuwa na ufahamu zaidi Kajala mwenyewe.
Alikuwa anaufahamu Kajala mwenyewe. Kwa hiyo maana yake Kajala alivyoenda akajifikiria akaona ama mbona mimi kama napotoka, kama napotea, si unajua? Ndio maana akaamua kurudi. Kwa hiyo ana mapenzi ya kweli na watu waache hizo mambo kwamba si Harmonize, si mambo ya umri, si mambo ya nini. Umri bro, umri sio kitu. Alafu kimwangalia Kajala hata kama ni mkubwa lakini mbona analipa sasa hata kuliko mademu zao. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nawasihi hao wanaoingilia mapenzi ya Kajala na Harmonize, sio wanasema Kajala mkubwa, Kajala sijui kalikwenda kalirudi, sijui alimtongoza mwanae, sijui alifanyaje. Hapo mambo sio ya kweli, waachane nayo kwa sababu mapenzi ya watu wawili huwezi kuingilia bro.
Sawa sawa.
Huwezi kuingilia. Yaani wewe huwezi kujua udhaifu wa Harmonize, huwezi kujua udhaifu wa nani? Wa Kajala. Wanaojuana ni wale wao wenyewe.
Wao wenyewe. Kuna watu ambao inafikia hatua wanasema Kajala hajitambui kwa sababu asingeweza kurudiana na mtu ambaye alimdhalilisha, mambo ya polisi na mambo mengine kama hayo, lakini pia hawezi kumpenda mtu ambaye ni mdogo kiumri. Watu kama hao wanawachukuliaje?
Mimi nawachukulia kama mambogira tu ambao wamekosa kazi, afu ukiwa umekosa kazi ya kufanya ndio unaweza kuongelea vitu kama hivyo. Umeona, hao ni mambogira na hawaelewi nini maana ya mapenzi. Umeelewa? Hawaelewi nini maana ya mapenzi na hawajui kupenda ni nini.
Sawa sawa.
Na mara nyingi ni wale watu ambao ya kwao wamewashinda, kwa sababu ukiangalia watu wote ambao wanaongelea hayo mambo hawana mademu. Hatujai kusikia hata demu wake ni yupi.
Sawa sawa.
Hatujai kusikia hata demu wake ni yupi. Kwa waache, yani waache mapenzi ya watu wale, huwezi kuwaingilia. Eti alimdhalilisha, hakuna cha kudhalilisha, alimdhalilisha wapi? Tunawajua wote ambao wanaongelea hivyo vitu na walitaka kuharibu, walikuwa wanampa maneno Kajala, wanampa mara Paula, wanampa mara sijui nani, tunawajua wote.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa mimi namuona Kajala kama ni mwanamke shupavu na mtu ambaye anajua kabisa kwamba yeye mwenyewe anakosea. Hakuna asiyekosea hii dunia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.